So part 2 ambayo ya part 1 ni ile ambayo tuliongelea kuhusiana na cherehani. Kama hujaangalia basi gusa link hapo juu utaenda kuitizama moja kwa moja, alafu tutakuja kuendelea na part 2. Na part 2 tunashona gauni la pande sita au la mapande sita. So kitambaa chetu ndo kama hiki hapa, na kinachofanyika hapo lazima tujue vipimo ambavyo tutakavyotumia. Mwenye gauni hili ana hips la 40 na ngapi na 4. 44 tukigawa mara 6 itatuletea 7.3. Tukigawa mara 8 itatuletea 5.5. Kwa hiyo gauni au sketi la mapande sita na mapande nane ni vitu ambavyo vimeendana. Vipimo tu ndo vinageuka na mfumo. Mmoja ni 8, mwingine ni 6. Kwa hiyo sisi hapa tunakata la gauni la mapande sita. So kitu cha kwanza tutakachokifanya hapa ni nini? Kitu cha kwanza tunaangalia upande itakavyomwaga chini, itamwaga kwa kiasi gani chini. Chini mimi nataka imwage kwenye 22. Sawa, imwage kwenye 22. So ikimwaga kwenye 22 nadhani itakuwa kawaida, maana mtu mwenyewe ni mnene kidogo. Kwa hiyo tunapima 22 kuanza chini hadi juu. 22 chini hadi juu. Pia lazima uangalie kitambaa chako kimekaaje, kitenge kimekaaje. Kuangalia maua, lakini haya maua hayana mwelekeo, kokote tu yanaenda. Sawa? Baada ya 22 kuanza chini hadi juu tunakunja kitambaa chetu kama hivi. Sawa? Hapa tunaenda kukata gauni la mapande sita. Na gauni hili litakuwa na half, sorry, nilikuwa sijawaambia gauni hili litakuwa na half. Kwa hiyo ni hali kama hiyo. So baada ya wewe kukunja vizuri pale ulipoishia kwenye ile inchi 22 ambapo tunatafuta uwiano wa chini itakavyomwaga gauni letu. Sawa? Okay. Kwa sasa hapa lazima tuanze kupima vipimo vyetu. Sawa? Urefu wa gauni letu ni 49. Urefu wa gauni letu ni 49. Kwa hiyo afu ya mtu mzima ni kuanzia inchi 16, 17, wapo hadi wa 18, inategemeana na urefu wa mtu. So mimi chini kutakuwa huko. Kwa hiyo urefu wa gauni letu ni 40 ngapi? 49. Ambapo 49 iko hapa hivi. Sawa eh? Kwa hiyo tunaweza kuongeza inchi moja kwa niaba ya kupinda. Kwa hiyo inchi moja hii hapa. Tuanzie sasa vipimo vyetu hapa. 49 afu inakuja hapa kwenye 10 na ngapi? 16 hii hapa afu. Kutoka hapa kuja 16 hii hapa afu. Kwa hiyo tuangalie kutoka hapa kuja hapa goti litagota sehemu gani? Goti litagota kwenye 30 na ngapi hapa? Nione kwenye 35. 34, 35 ndio kuna gota goti. Hii ni kwamba atakapopiga hatua isimbane nguo au isimpe nini, isimpe shida sana ya kupiga hatua. Kwa hapa mimi nimeacha inchi moja na inchi moja ya kushonea. Wengine wanaweza wakaacha hata inchi mbili, inategemeana. Sawa? Inchi mbili inategemeana. Kwa hiyo mimi nimeacha tu inchi moja. Kwa hiyo inawezekana ukaacha hata inchi moja na nusu. Kwa hiyo ni hali kama hiyo. Acha niache inchi moja na nusu. Inchi moja na nusu. Kwa hiyo 16 iko hapa. Goti letu juu ya goti, sio goti, juu ya goti ni 34 hadi 35. Mimi naweka 34. Sawa? Niweka kwenye 34 hapa. Hiyo ndio 34. So kama tulivyosema ni kwamba ni 7.3. Hii 7.3 tunaigawa hii 7.3 tunaigawa mara mbili. Kwa hiyo itatupa 3 na robo, yani ya 3 na robo tatu. Kwa hiyo 4 kasoro, 4 kasoro robo. Kwa hiyo hii 4 kasoro robo tutaianza juu hadi chini. Sawa eh?
Au tunaweza tukaiongeza tu iwe 4 kamili na kuacha sehemu ile ya kufanya nini, ya kushonea. Inaweza kawa 4 kamili au 4 na pointi moja, inategemeana na mshonaji mwenyewe. Au mimi nimeweka 4 kabisa na robo ili kuacha minofu ya nguo mule ndani. Si unajua kushona nguo ya kike ni tofauti kidogo na nguo ya kiume. So nafika kabisa hadi hapa ilipoishia nini? Hapa ambapo pataanzia goti letu hapa. Hapa ndo kwenye goti hapa. Hapa ni kwenye goti na hapa ni kwenye muungo wa nini, wa half. Sawa eh? Hapa ni kwenye muungo wa half hapa. So hii hapa. Kwa unapiga kistari chako hadi juu hapa. Sawa, ukishafika hapa ndo unapinda sasa, au unaelekea wapi? Unaelekea kushoto kukata hii, sijui niite panga boy, sijui niite ni nguva. Sawa eh? Hii ni pande sita yenye nguva au iliyomwaga. Kwa hadi hapa, hapa inapanda hapa. Sawa jamani, nadhani tuko pamoja. Kwa hiyo hapo kinachofanyika hapa ni kukata hii hapa. Kinachofanyika hapo ni kukata hapa. Sawa, hadi hapo unakata tu nguo yako hadi hiki. Kwa hiyo hapa hichi ndio kitakachokuwa kinatupa sisi nini? Kitakuwa unakupa dira ya kukata mapande yote mangapi? Masita. Kwa hiyo utaendelea kukata hiki, utakata kama hivyo, au ngoja nikate kabisa. Sawa eh? Kwa hiyo tukija tukiachia hivi, huu hapa ni upisi wa kwanza. Kwa hiyo unatakiwa tupate mapisi ya aina hii hapa yawe sita. Kwa hiyo utakuwa kazi ni rahisi tu, ni kukunja kitenge chako, unawekea hichi hapa juu, unakata. Unaweka kitenge chako, unawekea hichi juu, unakata. Kwa hiyo hiyo ndio kazi itakayokuwa imebaki, kukata mapande sita. Baadaye tutajua jinsi ya kuja kugeuzia hiki na tutakuja kukata half. Kukata cha kugeuzia unapima upana tu, unapima kutokana na upana wa nguo hii hapa. Kwa hiyo umeona kila kitu tukikiweka kila kitu, video zinaweza zikawa zinakuwa ndefu sana. Lakini unalinganisha tu, unaona kama hivi, hivi na hivi, unalinganisha tu. Ukishakata hivyo kwenye kugeuzia sasa, kuna kugeuzia kwa aina mbili. Kuna kugeuzia kwa vitambaa vyote viwili ukivishona hivi kwa pamoja, na kuna kugeuzia kwa kitambaa hiki na hiki, unageuzia, unavifunga hivi kwa upande wake, yani kila kitambaa kwa upande wake. Lakini sasa unaona kwa upande wake inakuwa kama unakawiza. Cha msingi unashika hii na hii, unakusanya hapa kwa pamoja, sawa? Unakusanya kwa pamoja na unaweka kwenye cherehani yako na unaanza kushona moja kwa moja. Hiyo inarahisisha kidogo muda wa kugeuzia geuzia. Kwa hiyo unaviweka hivyo vyote kwa pamoja na unaanza kuvishona, sawa? Usije ukauliza kwa nini ninashona niko wima. Ni wewe tu ukitaka ushone huko wima, ukitaka ushone umekaa, vyote vyote. Nimekaa wima mimi. Sawa. Kwa hiyo hapo utashona utavishona vyote viwili hivyo hadi mwisho, utaunganisha kabisa hadi utaunganisha hadi chini kama ilivyounganishwa hii hapa. Sawa? Unaunganisha kwanza hivi, inapanda inakuja hadi hapo. Kwa hiyo utageuzia vipande vyote sita. Utavigeuzia hivyo, alafu utajua sasa upande utakao uweka uwe wa mbele na wa nyuma uwe upi. Kwa hiyo hii ndio kugeuzia Ni sketi au gauni au kitu chochote kile unachogeuzia. Tutaenda kugeuzia blouse na yenyewe pia utaona jinsi ya kugeuzia.